Kundi moja la watu wanaoishi na ulemavu kutoka kijiji cha Kamkuywa katika eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma, limejitokeza kujihusisha na ufugaji wa kuku badala ya kuomba msaada. Mwenyekiti wa kundi hilo Janet Naliaka amesema kuwa waliamua kuanzisha mradi huo kujikimu kimaisha, wakisema walipokea msaada kupitia serikali ya kaunti ya Bungoma na Benki ya Dunia kununua mtambo wa kuangua vifaranga na umewafaidi pakubwa. Kauli iliyoungwa mkono na wanachama wengine waliosema kuwa kwa sasa wamepata namna ya kujikimu na kusisitiza kuwa watu wanaoishi na ulemavu hawafai kudharauliwa au kubaguliwa. Msimamizi wa mradi huo wa ufadhili wa NARIGP, Rebecca Lusweti amesema vikundi vilivyonufaika vinazidi kuboresha maisha ya wanachama, akisema ni mojawapo ya malengo ya kuondoa umaskini katika jamii.
Kila mmoja ako saa hizi na furaha kwa sababu kuona faida ya hiyo kuku. Saa hizi hata tukiuza mpaka mtu anapelekako pesa shuleni alipie mtoto, hatuwezi kupaki tu vile tulikuwa. Saa hizi ndio tunasema mradi wetu wa kuku uko na faida.
Tumeweza kuona wamama maisha yao ikibadilika, wakiweza kuuza bidhaa zao, wakiweza kununua. Kuna vikundi ambayo wameuza labda maharagwe, wameweza kununua mbuzi ama kondoo. Kwa hivyo unaona kwamba maisha yao imeanza kubadilika, na tunatarajia kwamba God giving us health, the community will continue improving and their livelihoods will continue changing for the better.